Dozen Selection.
Japokuwa siungi mkono kuwa na lugha chafu, kuwa na maneno ya matusi kwenye nyimbo, kwa sababu nafikiri tuna muziki unasikika sana na tunaharibu hasa watoto mapema, na tunakuwa tunatengeneza vitu na matabaka fulani, nyimbo haziwezi kusikilizwa ukiwa na mtu fulani na vitu vya namna hiyo. Lakini nafikiri muziki unatakiwa uache, sanaa inatakiwa iachwe iroam free. Kwa hiyo ni swala la kuelimishana tu na kujua namna ambavyo vinaweza kutokea. Sasa swala la pili ni kwamba kwanza, sifikiri BASATA pia wana nguvu kazi ya kutosha kufanya kazi hii kwa uwezo huo, yaani kwa sababu sasa hivi pengine nyimbo ziko chache, kwa hiyo wanaweza kuifanya, lakini ikifika mahali nyimbo ziko nyingi na watu wanavizia timing fulani kuzitoa kwa wakati mmoja, itakuwa kazi kubwa. Pia nililiuliza hili kwenye group ya BASATA, wakaniambia kwamba wanataka kuanza kutumia software kwa ajili ya kufanya shughuli hii. Bana, najisikia mwenyewe sana inanivuruga.
Tunakusikiliza FA, tunakusikiliza mheshimiwa.
Hello?
Yeah, tunakusikia kaka.
Hello, tunakusikiliza.
Nilikuwa najisikia sana, kwa hiyo ikawa inanivuruga. Kwa hivyo mimi nikawa nauliza, swali langu ni kwamba kama BASATA inaweza kutumia software kufanya shughuli hii, software haiwezi kujua mafumbo.
So,
Watu wakitumia tafsida itakuwa inaokotesha kwa vyovyote. Kwa hiyo kama wanatumia software, maana yake ni kama wasitumie kitu tu, waziache nyimbo ambazo hazina matusi ya moja kwa moja zipigwe tu redioni.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo hii sheria kimsingi ya kupitisha nyimbo BASATA na ziende zikasikilizwa kwanza kabla ya kwenda redioni, sifikiri kama ina msingi wowote, lakini sheria ni sheria. Acha tuiangalie huku, tuongee na watu wa wizara, tuongee na waziri, katibu mkuu, na kuona namna ambavyo marekebisho yanaweza kuja ya sheria, ili mradi iondoke na iache mziki free, itengeneze namna nyingine ya kuhakikisha matusi hayaendi tu kwenye vyombo vya habari. Lakini kimsingi mimi siko nayo na naamini haki itatendeka na haitaendelea kuwabana, haitaendelea kutumika kuwabana wasanii na kufanya tukaurudisha nyuma mziki. Mahali ulipofika sio pabaya sana kusema kweli. Tunatakiwa tuwaunge mkono wasanii na sio kuwarudisha nyuma na kuwakatisha tamaa kwa vitu ambavyo kimsingi havina msingi.
True.